Ni uamuzi wako leo kuokoka. Lakini kuna watu wengi mmeokoka, mmejificha kwenye makanisa, mnafanya uovu kwa makanisani, mnaonekana ni Wapentekoste, lakini wahuni wa kupindukia, wachawi wakubwa wako huko kwenye makanisa ya Pentekoste. Alafu leo mnawatukana Wakatoliki, mnawatukana Walutheran, mnawatukana Wasabato, mnawatukana sijui Anglikana. Nyewe huko kwenu kuko salama? Huko kwenye makanisa yenu ya Pentekoste mko salama? Mnawatukana watu wengine kwa sababu hawasali wapi? Huko AGT, TAG, sijui wapi Betheli, sijui KPR, hawasali huko, mnawatukana. Nyewe mko salama huko kanisani? Mmejaza uovu kwenye makanisa, mnajiita walokole, lakini walokole mnaofanya uovu, mnalitukana jina la Kristo, jina la Yesu linatukanwa, alafu mnawatukana watu wengine. Eti siwezi nikachangama naye, huyu hapa ni Mkatoliki hajaokoka. Wewe ndio umemleta duniani. Wewe ulikaa kikao na Mungu cha kumleta duniani. Acha ujinga wako. Hujakaa kikao na Mungu, unamtengaje mwanadamu huyo? Wewe ndio umemleta. Aliyemleta na sababu za kumleta duniani, na saa ya Mungu ikifika atamuokoa, sio wewe. Huna uwezo wote wa kumuokoa.
Amen.
Unamdharau kwa sababu anasali Katoliki, anasali KKT, na mnakuja kwenye majukwaa, badala ya kutumia majukwaa kutangaza na Mungu, mnaweza kutukana wenzenu. Yeye ni wajinga. Unatukana wengine, wewe uko salama. Unajifanya umevaa kora, alafu unatukana KKT, unatukana Katoliki. Wewe kanisani kwako kuko salama? Umejaza watu aina gani? Wewe unafikiri watu uliowajaza wataenda kwenye uzima wa milele? Umejaza matakataka huko kanisani kwa kwenye kivuli cha Pentekoste. Mnatukana watu tu. Eti sisi hatushirikiani. Hata wakija kuimba hatutakuwa kwenye mkutano. Acha! Na mna bahati. Mimi ulete hicho kiburi chako uone nitakachokufanyia. Eti mimi sitaimba, wakija Waislamu sitaimba. Ya muelewi tu. Siku moja nikaenda kwenye sherehe ya Uislamu. Mtu mmoja akaniuliza, wewe ni mchungaji, unaendaje kwenye madrasa ya Waislamu? Nikamwambia wamenikaribisha. Sasa kuna shida gani? Wamenikaribisha, ninaenda, ninakaa, ninasikiliza, ninakula chakula, ninaondoka. Ni marafiki zangu, mimi sina ugomvi na mwanadamu yote. Sina ugomvi na mwanadamu kwa sababu aliyekuleta sio mimi, wala sijakaa kikao na Mungu kujadiliana na wewe kuja duniani.
Amen. Amen.
Kwa nini leo nikuonee wivu? Kwa nini leo nikuchukie? Kwa sababu hausali kwenye kanisa langu, hausali kwenye dini yangu. Wa Pentekoste, nazungumza neno hili, nyie mnaosali kwenye makanisa ya Pentekoste, msipobadilika hukumu iko juu yenu. Msipobadilika hukumu iko juu yenu, kwa sababu mnachokifanya mbele za Mungu ni chukizo. Mwache Mungu atamhukumu huyo mtu. Saa ya Mungu mwache atamhukumu. Wewe kazi yako ni kumweleza habari za Yesu, sio kumhukumu.
Good.
Nani aliyekupa kiti cha kuhukumu?
Good.
Nani aliyekupa huo uongozi wa hukumu watu wengine? Haya, kwambia mimi ninao Wasabato. Tena nikiendaga kule nyumbani kuna familia moja ni Wasabato, ndiko nakolala, ndiko nakokula, ndiko nakoogea. Wasabato ndio niko nao. Jumamosi wanaenda ibadani na mimi naendelea na majukumu yangu. Jumapili naenda ibadani na wao wanapumzika. Ni Wasabato. Nikienda nyumbani na sali KKT, mimi sisali kanisa la Pentekoste. Nikiendaga nyumbani hata kama nikae mwezi mmoja na sali KKT. Leo nitawachukia kwa sababu gani? Mnakuja kwenye majukwaa, badala ya kutumia majukwaa kutangaza habari njema, mnaanza kutukanana. Huo upendo wenu uko wapi? Huo upendo mnaosema kwamba nyie wa Pentekoste mna upendo uko wapi? Kama mnawachukia wenye dhambi, huo upendo uko wapi? Nyie ni wanafiki tu. Wanafiki wakubwa mmejazwa kwa makanisani. Ni unafiki mkubwa. Ndio maana leo ukitaka kuingia kwenye makanisa ya Pentekoste wanakuwekea masharti. Wanaambia, wewe usaliji kanisa letu, kwa hiyo hatukuruhusu, kwa sababu mnajua kilichoko huko ndani, na mimi mkiniruhusu nakuja kupasua huko ndani. Ndio maana Nikienda kwenye makanisa ya Pentekoste nikiwaambia naomba nifanye semina, wanasema hapana, hapana, wewe unasali Pentekoste kanisa gani? Linakuhusu nini? Mimi nimeleta habari za Yesu, sio habari za mali ninaposali.
Amen. Good, good, good.
Hapakusaidii chochote. Pokea ujumbe niliobeba, mpokee Yesu, pokea habari njema, sio ninaposali. Kuna kuhusu nini? Kwani umeambiwa kule mbinguni wataambiwa Pentekoste kaeni hapa, Anglikana hapa kaeni hapa, Waislamu kaeni hapa, sijui Katoliki kaeni hapa. Hakuna kitu cha namna hiyo kule mbinguni. Tunaelewa?